Chini ya ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kuna mambo ambayo tayari tumekwisha kuyafanya. Katika hatua ya kwanza ya efforts ambazo zimefanyika na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo katika hatua ya kwanza mnakumbuka tulikuwa na hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli, tuendelee kumwombea, lakini pia tuendelee kuenzi mawazo yake mema. Na hatua ya pili leo na Mama Samia Suluhu Hassan, mambo ambayo tayari serikali imekwisha kuyafanya. La kwanza katika kuhakikisha juhudi za kitaifa katika kupambana na maambukizi ya VVU ama ukimwi pia, lengo namba moja tulilojiwekea ambalo ndio mkakati ambao serikali umeweka katika bajeti na utekelezaji wa shughuli za wizara zote. Lengo namba moja katika bajeti ya kila wizara ni mapambano dhidi ya ukimwi. Kwa hiyo ndugu yangu wa UNAIDS Dr. Rio, uweze kuona kwamba ni jinsi gani serikali imelipa kipaumbele sana. We've given enough of efforts, we've taken enough of stepping up efforts to make sure the war and the fight against the HIV AIDS, it is fought. All the ministries have been given as a priority to make sure that there is an effort to fight against the HIV AIDS infection in every programs that they make. And second, katika mambo hayo hayo pia, la pili, mapambano dhidi ya ukimwi ni ujumbe wa kudumu katika mbio za Mwenge wa Uhuru. Kwa hili tumeliweka pia katika kila mbio za Mwenge wa Uhuru. Tunaweka pia kipaumbele mbio za Mwenge wa Uhuru katika kila kauli mbiu ya maambukizi ya masuala ya ukimwi, ikiwa ni sambamba na mambo matatu ambayo yanafanyika. La kwanza, kuwa na ujumbe katika mbio za Mwenge wa Uhuru, the Uhuru Torch. We always have a message pertaining to matters of HIV AIDS and HIV infection, the fight against HIV AIDS. Ujumbe wa kwanza ni ule ambao unakuwa kwenye kauli mbiu ya Mwenge. Na katika Mwenge kila unapopita in a day unaweza kukutana na watu zaidi ya 12,000. Na hatua ya pili, masuala ya upimaji katika mbio za Mwenge hufanyika katika kila mikesha, na tunakuwa na tenti maalum na watu wa Tacaids wanakuwepo, lakini pia wauguzi wetu, na pale huwa zinasomwa rekodi za watu wangapi wamepima, wasichana kwa maana wanaume kwa wanawake, na mwisho wa siku zinatusaidia pia kuweza kutoa elimu kama sehemu ya tatu. Kwa hiyo ni kipaumbele namba mbili ambacho tumekiweka pia katika serikali yetu. Kipaumbele namba tatu katika eneo hili, ukiacha yale mambo ambayo nimeeleza kwenye festival na mikusanyiko mingi ambayo Tacaids wamekuwa wakifanya kwenye makusanyiko ya vijana kwenye festival mbalimbali ambazo wamezitaja, lakini la tatu ni kwamba utekelezaji wa program za kitaifa ya stadi za maisha ya vijana walio nje ya shule yenye lengo la kuwawezesha vijana. Hii nayo pia tumeiweka katika hizo program. Ya kwanza, lengo ni kuwafanya vijana wajitambue. La pili katika mkakati huo ni kujiwekea malengo na kuweka malengo ya maisha yake kwa maana ya ndoto zake kuweza kuzifikia. Lakini la tatu ni kutekeleza malengo kwa kutumia fursa zilizopo. Na fursa hizi kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni jambo la kikatiba pia kwenye ibara ya 11 kwamba serikali itatengeneza mazingira wezeshi kwa kila mmoja kuweza kupata uchumi wake, kuweza kujielimisha kwa kiwango chake cha elimu na ujuzi wake, lakini pia kutengeneza mazingira wezeshi kwa vijana kujiajiri au kuajiriwa, kufanya kazi au kupata ajira, lakini pia kusoma na hata kujikwamua katika maisha. Kwa hiyo ni wajibu wa kwanza kabisa ambao unaakisiwa kwenye ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo ni takwa la kikatiba ambalo limekuwa likitekelezwa na viongozi wote wa serikali. Tunaapa kwa ajili ya kuhakikisha tunailinda, tunaitetea. Katika ibara ya 8 inasema the primary objective of the government shall be the welfare of the people, na kuhakikisha watu wako hawapati maambukizi ya ukimwi ni moja ya welfare ya watu wake, na kwamba the government shall be accountable to the people. Serikali hii ya Mama Samia Suluhu Hassan inawajibika kwa watu. Na la tatu katika ibara ya 8 inasema the government shall withdraw its power from the people, kwamba serikali yetu imetoa mamlaka kutoka kwa wananchi ambao ndio mabosi wetu, na tunasimamia haya kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wetu hawaathiriki, hawapati madhara na magonjwa, kwa sababu kwa kufanya hivyo tutaathiri uchumi wa nchi yetu. Ukiwa na jamii ambayo ina magonjwa, na jamii ambayo imeambukizwa, ina maambukizi kwa kiwango kikubwa, manake pia utaathiri uchumi, sio tu wa jumla wa taifa. Unaanza uchumi wa kaya. Kwanza uchumi wa mtu mmoja mmoja, lakini la pili uchumi utakaoathirika ni wa familia moja moja.
Na ndiyo maana serikali inaenda kusaidia na kwa utaratibu ule ule wa kuchochea kwamba wajibu wetu sisi ni kutoa mazingira wezeshi na kusaidia. Na ndio maana hapa mkurugenzi wa TACAIDS umesema kwamba TACAIDS kazi yake ni kutoa utaratibu wa kutoa support kwenye NGOs, lakini pia kwa mtu mmoja mmoja, mashirika ya umma, asasi za kiraia, kuweza kuwapa mazingira ambayo yatawafanya kuweza kuhakikisha tunafika huko. Lakini serikali imekuwa ikitenga budget, lakini pia wadau wa maendeleo tunashukuru sana UNAIDS, lakini pia mashirika yote ya Umoja wa Mataifa na nchi ya Marekani ambapo imekuwa ikiendelea kutusaidia pia katika maeneo hayo. Lakini niwaambie ndugu zangu, vijana wenzangu na Watanzania, ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunajikinga sisi wenyewe. Umeona waathirika wakubwa ni vijana. Sasa kama waathirika wakubwa ni vijana, tunafanya nini? Sababu vijana ndio nguvu kazi ya taifa. Tukiathirika kwa na sasa hivi ukimwi unakuwa kama vile hauzungumzwi zungumzwi hivi, lakini upo kwenye jamii. Dawa za kufubaza zimetufanya tuone kama vile sasa tunaweza kuishi nao ni wa kawaida. Ni kweli ndivyo ilivyo, lakini kuna athari pale unapoupata, kwa sababu utakuwa na masharti pia ukitakapoathirika ulazimike kutumia dawa kwa utaratibu wa kitabibu ambao unaelekezwa, lakini pia kumaintain matumizi ya dawa hizi. Lakini pia maambukizi yanapotokea, kuna baadhi ya vitu utakuwa huwezi kuvifanya kwa sababu ya kuweza kuilinda afya yako. Kwa hiyo niwaombe sana na kuwasihi vijana wenzangu tuepukane na hayo. Na hasa hawa vijana ambao leo tunafungua mkutano wao, mkutano wa mwaka wadau wanaotekeleza miradi ya wasichana balehe na wasichana na wanawake vijana. Sisi ndio kutuko kwenye hatari zaidi. Sio tu yani vijana kwa ujumla, sio wanawake, lakini pia vijana tuko kwenye hatari kubwa zaidi. Kwa sababu aliyeathirika hana alama, aliyeathirika hana indicator yoyote, hana plate number. Kwa hiyo kumbe tukitumia yale masharti ambayo tumepewa na maelekezo, nakumbuka sasa sio kama kuna mengine yameelekezwa zaidi mnaendelea kuyatoa mkurugenzi, lakini ninakumbuka ABC, nadhani imeongezeka na D. Yei ni abstain. Why you should abstain? Kama wewe ni kijana umri mdogo, tulia tu. Mapenzi yapo, yameumbwa dahari na dahari, yatakuwepo. Hata ukiyawahi kuna athari zake. Kama hujapata ujauzito kabla ya muda, basi utapata maambukizi ya magonjwa haya. Nadhani mimi ni washauri sana katika mapambano haya, wengi vijana tujitahidi kujizuia, tujifokee nafsi zetu na tamaa hasa za ngono. Ngono tunazozifanya ngono za uzembe. Ikiwezekana tulia, vumilia, na unakuwa wa thamani zaidi pale ambapo huwezi kufanya mapenzi kwa kipindi hicho. Kwa sababu unapoanza ngono ukiwa bado kijana, madhara yake pia ni mengi na makubwa. Juzi tulikuwa tu challenge na mbunge mmoja, anasema vijana wa kiume sasa hivi hawana nguvu sijui za kiume na kadhalika. Alimsema mambo kama hayo. Uongo kweli jamani? Na hii nikasema haya mambo yanachangia na vitu vingi. Wengine wanaanza ngono mapema sana. Kwa hiyo unakuja kufika kwenye umri fulani hivi wewe tayari umeshaanza kuwa retired, sio? Kwa sababu unaanza kitu kukitumia kabla ya muda wake, si ndio? Na ukikitoa katika wakati ambao ni premature. Lakini pia kuna mambo mengi yanachangia. Kuna vyakula. Nilikuwa namwambia mheshimiwa mbunge, nilikuwa namtania kidogo kwa sababu aligusa vijana na mimi na interest zaidi na vijana watetea. Sasa inawezekana pia aliyekutana naye ni mbovu. Wapo vijana wengi na wajua wa Tanzania wako vizuri. Lakini na uhakika pia hapo mambo ya vyakula inaweza ikawa ni changamoto ya chakula, watu hawali hawapati milo vizuri. Lakini wapo vijana walio wengi, mimi najua wa vijana wa Tanzania tuko vizuri, uongo kweli? Lakini tu sasa kwa sababu tuko vizuri tusitumie hizo silaha sasa hivi, muda wake bado. Vijana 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 muda wake bado. Ukiwahi ngono mapema, athari zake ni hizo, mimba za utotoni zinaelezwa hapa. Lakini magonjwa, huna uwezo mzuri zaidi wa kujikinga nayo. Na ukianza mapema hamna waoaji. Yaani usio kategemea, si mnaona kwenye vyuo vikuu, si ndio? Wengi asilimia nadhani mtafanya utafiti, boyfriend na girlfriend relation kwenye vyuo vikuu, wanaokuja mwisho wa masomo kuja kugraduate kuoana, nadhani huwa ni asilimia 0.05. Uongo kweli? Sasa utajikuta leo ana girlfriend huyu mwaka wa kwanza, mwaka wa pili ana huyu, mwaka wa tatu ana huyu, mwaka wa nne ana huyu. Unazidi kujikaribisha zaidi kwenye maambukizi ya magonjwa.
Lakini pili, unazidi kuwa used zaidi, wanaamka wengine wapya watakuja kuolewa wale, we unaachwa. The men are dash dash. You'll be used and dumped. Abstain. Vijana oye! Mimi nawaambia, nawafundisha ujanja. Watoto wa kike oye! Thamani yako inakuwa pale unapokuwa. Jamani, mnafahamu if you make yourself to be scarce, ile scarcity, thamani inapanda kama kitu ni adimu. Mkurugenzi, unaniangalia vizuri zaidi. Ukiwa adimu, thamani yako inakuwa. Uongo kweli? If you are for everybody, hauna thamani. Madini gani yana thamani? Nitajie. La kwanza almasi, la pili, jamani hatujui hata madini eh? Ya pili, taja madini yoyote yenye thamani. La kwanza, ya pili, ya tatu, popote tutakapoishia, diamond, tanzanite, whatever, si ndio eh? Lakini madini haya yanapatikana kirahisi? Nauliza, yanapatikana kirahisi? Kwa sio tu umefanywa, umegeuka, umeshaenda, umetoa namba ya simu, mambo yanaendelea.